Habari mbaya pia ni kwa upande wa Diamond Platnumz, msimamo wake ni ule ule, na hii ni time ambayo tumeshuhudia hii familia yake ikiendelea kusherehekea birthday yake. Ulichokiona kwa Tiffah Dangote ndo hiki ambacho anakifanya kwa mwanaye pia wa kuitwa Dylan. Baadhi ya watu wanasema kutokana na hizi sintofahamu ambazo zinaendelea kwa mwanaye Dylan zimemfanya Diamond Platnumz pia kusizi ama kutulia, kwa sababu angeonyesha love kubwa kwa Tiffah Dangote, bado maswali yangekuwa mengi vile vile kwa Dylan tena mwaka huu kama ilivyokuwa kwa mwaka wa jana. Kila mtu alijiuliza pia kwamba imekuwaje Diamond Platnumz umefanya makubwa sana huko South Africa. Tuliona ile loot ya Diamond Platnumz kutoka na Tiffah kule South Africa, akadondoka naye Kenya kwenye campaign, akafanya performance na then akarudi kuendelea kusherehekea ile birthday yake. Lakini mwaka huu hapa mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Diamond Platnumz si wa kuelewa chochote kuhusiana na hizi sherehe ambazo zinaendelea. Kuna baadhi ya watu pia wanasema kwamba Diamond Platnumz alichokifanya this time around ni kama ameamua kusherehekea na mwanaye birthday ya kuzaliwa Tiffah D Dangote, lakini hakutaka ili swala liwe public kwa ajili tu ya kupunguza hizi story zinazoendelea mtaani juu ya mtoto wake huyu wa kuitwa Dylan ambaye alimpata na Hamisa Mobetto Mobenga. Lakini this time bana imekuwa tofauti sana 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 tu. Kuna wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba kutokana na Diamond Platnumz kutokuwa karibu na kuonyesha love kwenye birthday ya Tiffah Dangote, this time anataka kulipa kile alichokikosea kwa upande wa Hamisa Mobetto, kwa maana mwaka huu pia itakuwa zamu ya Hamisa, lakini imekuwa tofauti. Diamond Platnumz hajashiriki tena kwa jambo lolote. So bro, ni kama pia msimamo wake ni ule ule tu, haamini kama Dylan ni damu yake. Lakini kubwa zaidi, si mara ya mwisho tuliambiwa kwamba Diamond Platnumz anahitaji kuona DNA test ikirudiwa tena. Shajiuliza pia kwa nini Hamisa hayuko tayari DNA ikarudiwe. Hapa ziko pointi mbili ambazo mimi naamini sometimes zina make sense, lakini sometimes ni kama tunapigwa tukio. Kwa mfano, zipo stories zinasema ama lipo jibu la Hamisa Mobetto ambalo alilitoa kumjibu Diamond Platnumz kwa nini hakutaka DNA test irudiwe. Yeye alisema hivi, hii pia nimeona wanawake wengi huwa wanaifanya kwamba inapofikia time unafanya DNA na mwanamke wako, halafu yeye anaamini yule mtoto ni wa kwako, huwa anaamini ni dharau. Wengine huchukulia pia kama anakuforce, lakini ile ni ushahidi pia wa baadaye mwanao akikua kujua kwamba baba yake alikuwa ni mtu wa kumkataa sana, ikapelekea mpaka vipimo vikapimwe. Lakini pili, hii ni ushahidi pia baadaye mtoto atapokuwa kujua mama yake alikuwa mtu wa aina gani mpaka anadhaliwa yeye, inaleta ukakasi wa baba kutoamini kwamba yeye ni mtoto wake. Sijui kama umenielewa. Ndio maana kina mama wengi sana hukataa kutaka kurudia hizo DNA ama kufanya hata ile ya kwanza, huwa wanaona ni changamoto kwa sababu wengi wanasema ni kama dharau. So Hamisa alikubali DNA ifanyike Dar es Salaam, lakini baadaye Diamond Platnumz baada ya kuhisi kama Hamisa amechezesha kwa maana ya rushwa, mipango kazi na nini, alihitaji DNA hiyo ikarudiwe nje ya nchi, na alisema vipimo vya na gharama zote za vipimo na kila kitu atagharamia mwenyewe. Lakini Hamisa aligoma kwa kumwambia mwanaye si mtoto wa majaribio, na kama amegoma kwenye DNA hii ya kwanza na imetoa majibu kwamba Dylan ni mtoto wake, basi hayuko tayari kurudia tena kufanya vipimo. Si kama unanielewa. So hizo ni sababu chache ambazo alizitoa. Kwa upande wa Diamond Platnumz, nikijaribu kidogo kuvaa viatu vyake, sioni kama kuna ubaya sana, kwa sababu kama baba ama mtoto wa kiume viko vitu vingi vya kujiridhisha pia kwamba mtoto ni wa kwako. Moja ni kufanana naye. Ukiona kuna wasiwasi kwenye swala la kufanana na kuna stori zipo zinazodai kwamba huyu ni mtoto wa fulani na huna uhakika sana na mwanamke ambaye umezaa naye, hakuna sababu ya wewe kushindwa kupima eti kwa kuogopa hizo vitu za baadaye kwa mtoto. Though wapo kina baba wengi sana ambao wanalea watoto wasiokuwa kwao na wamekubali. Lakini vipi kama una uhakika unaweza kujiprovia tu kwamba hii ni damu yangu au si damu yangu, inakuwa shida ni nini? So kwa Diamond Platnumz pia kwa upande wake yuko sawa kama faza.
Anahitaji kujua, anahitaji kupima. Nafikiri hakuhitaji hata kuliweka public hili. So hii ni misimamo baadhi ambayo mimi nimekusogezea na faida zake na hasara zake. Diamond Platnumz amekaza, hajataka tena kuhusika kwenye birthday ya Nillan mwaka huu hapa 2023. Huyo ni Platnumz. Mimi naitwa Samba. Hii ni Hot Chamber mtazamaji. Let me stay out video hapa, nikirudi tutaenjoy zaidi.